Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Tumaini Msowoya na kipindi hewani ni MCL Talk, kipindi ambacho huwa kinakujia kila wakati kutoka hapa MCL Digital Studio. Naitwa Tumaini Msowoya, lakini nitakuwa na mwenzangu Ibrahim Yamola, na tunaye mgeni hapa ni mwenyekiti wa halmashauri ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, Sheikh, karibu sana.
Asante sana, asante sana,
Sheikh Hamis Mataka yeye atatueleza mambo kadhaa kuhusu BAKWATA, na kama mnavyojua hivi karibuni kumekuwa na mabadiliko kadhaa ya Mola.
Naam. Sheikh Mataka, karibu.
asante sana.
Watazamaji wa MCL wangependa kufahamu mabadiliko ambayo umeyatangaza jana
Naam, naam, naam.
yanaipeleka wapi BAKWATA?
Oh, sawa sawa. Kwanza niwashukuru kwa kunialika katika kipindi hiki muhimu na kutoa fursa kwa wananchi na Waislamu kwa nafasi yao kuweza kujua kile ambacho kinaendelea ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Umeulizia kuhusu mabadiliko haya yanaipeleka wapi? Mabadiliko haya tunapoyaangalia, kwanza tunaiangalia BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, likiwa limetimiza miaka 50 toka kuundwa kwake mwaka 1968. Kwa hivyo kipindi cha miaka 50 ni kipindi kikubwa, ni kipindi cha watu kujitathmini, kuangalia walipotoka, walipo na wanapokusudia kwenda. Kwa hivyo baadhi ya mabadiliko muhimu ambayo tumeyafanya yakiwa ni hatua ya mwanzo tu ya mabadiliko, hatua ya mwanzo ya mabadiliko. Kwanza, huko nyuma mfumo wetu wa kupata mashekhe wa mikoa, wilaya, kata na maimamu wa misikiti walikuwa mfumo wenyewe ni uchaguzi, na walikuwa wakichaguliwa na mikutano mikuu ya ngazi husika. Imamu wa msikiti alikuwa anachaguliwa na mkutano mkuu wa msikiti. Mkutano mkuu wa msikiti kama ngazi ya kwanza ya baraza, ndio shina la baraza. Mkutano mkuu wake, wajumbe wanaostahili kuhudhuria ni Waislamu wote wanaoishi na kuswali katika eneo la msikiti wote, kwa sababu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ndicho chombo pekee kinachotoa open and free membership kwa kila Muislamu wa nchi hii.
Waislamu wote.
BAKWATA hakuna wajibu wa mtu kuomba wanachama na kisha kukubaliwa ama kukataliwa. Kila Muislamu wa nchi hii ni mwanachama wa moja kwa moja wa baraza na anaanzia kushiriki katika ngazi ya msikiti. Kwa hivyo katiba yetu inasema kwamba wajumbe wa mkutano mkuu wa msikiti ni Waislamu wote wanaoishi na kuswali katika msikiti ule. Lau Waislamu wangekuwa wanaitumia haki yao hii, msikiti usingetosha kufanya uchaguzi. Labda wangehitaji ground ya mpira, wangehitaji uwanja mkubwa wa mpira ili waweze kutekeleza ile haki yao. Kwa hivyo mkutano wa msikiti unamchagua imamu, mkutano mkuu wa kata unamchagua shekhe wa kata. Hii ni ngazi ya pili. Mkutano mkuu wa wilaya unamchagua shekhe wa wilaya. Hii ni ngazi ya tatu. Mkutano mkuu wa mkoa unamchagua shekhe wa mkoa. Hii ni ngazi ya nne. Mkutano mkuu wa taifa unamchagua mufti. Hiyo ilikuwa ni ngazi ya tano. Mwaka 2005 tafakuri ilifanywa kwa kujiuliza, huu ushehe ni taaluma na uchaguzi wake unahitaji vigezo vya kitaaluma. Mkutano mkuu wa ngazi husika unawashirikisha wanataaluma wa dini kwa maana ya mashehe, lakini kwa asilimia kubwa unawashirikisha wasiokuwa mashehe, lakini wote hawa wanaingia katika kumchagua shehe. Je, watu hawa Wanapopewa fursa ya kuchagua shekhe, wanamchagua kwa vigezo vya kitaaluma au wanamchagua kihisia?
Kwa hiyo mabadiliko yaliangalia hapo.
Okay.
Yaani angalia hapo, wanamchagua kwa vigezo vya kitaaluma au wanamchagua kihisia? Uzoefu wetu unatuonyesha kwamba watachagua kihisia. Kila mmoja aliyempenda baina ya wagombea atamchagua bila kuzingatia kigezo kwamba yeye awe ndio bora kuliko wengine. Kigezo hakitokuwepo.
Katika swala la elimu, taaluma hiyo naizungumzia ni elimu dunia ama elimu msingi?
Na elimu ya dini kwanza, kwa sababu huyu anaenda kutumikia dini. Mazingatio ya pale kwanza ni elimu ya dini, awe na kiwango kizuri chenye kutosheleza cha elimu ya dini. Je, hawa wanaomchagua ambao wao wenyewe ni Waislamu wa kawaida wasiokuwa mashehe, je, hawa wanapomchagua huyu shekhe wanamchagua kwa vigezo vya kitaaluma au wanamchagua kihisia? Kwa hivyo uzoefu ukaonyesha wanachagua kihisia, na tumeshuhudia kwamba chaguzi za hao mashehe huko nyuma zikiwa kama ni chaguzi za kisiasa. Kwa hivyo mwaka 2005 fikra hiyo ilifanyika, ikaonekana hapana, si mwenendo mzuri. Kwa hivyo pakaja fikra kwamba hapana, shekhe achaguliwe na mashehe. Kwa marekebisho yakafanywa kwamba
Marekebisho ya katiba au
marekebisho ya katiba yalikuwa kwamba mufti asichaguliwe na mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kwa sababu mkutano mkuu huu unawaleta wajumbe watatu kutoka kila wilaya ya Tanzania bara. Anakuja shekhe, anakuja mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya na anakuja katibu wa BAKWATA wilaya. Hawa wawili wote si lazima wawe mashehe. Kwa hivyo ni katika watatu hapa, 2/3 hawa sio mashehe, shekhe ni mmoja.
mmoja
Kwenye ngazi ya mkoa wanakuja wajumbe wanne, anakuja shekhe, anakuja mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa, sio shekhe, si lazima awe shekhe.
ambaye sio.
Anakuja katibu, si lazima awe shekhe. Anakuja mjumbe wa halmashauri ya mkoa ya taifa aliyechaguliwa kutoka katika mkoa, si lazima awe shekhe.
Kwa hiyo katika ngazi ya mkoa shehe anakuwa,
Shekhe mmoja, yani mmoja, lakini wale wengine watatu, mwenyekiti, katibu na mjumbe wa halmashauri kuu, si lazima wawe mashehe. Hawa wakishirikiana na viongozi wengine wa kuteuliwa wanatengeneza wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Kisha hao kwa ujumla wao waje kumchagua mufti. Je, watakapomchagua mufti watamchagua kwa vigezo au watamchagua kihisia? Unaelewa? Kwa hivyo ikasema hapana, mufti sasa atachaguliwa na tume ya dini. Katika BAKWATA kuna tume ya dini, na tume ya dini inawahusisha mashehe wa wilaya, mashehe wa mikoa na wajumbe wa baraza la ulama BAKWATA taifa. Hawa ndio tume ya dini, na hiki ndio chombo kikubwa katika mambo ya dini, ni sehemu ya mkutano mkuu. Hawa watamchagua yule mufti, kisha mkutano mkuu utapokea uchaguzi ule na kuupitisha, kuuthibitisha.
na ikitokea labda mkutano mkuu haujathibitisha au umekataa.
Sasa hili ni tatizo lingine. Je, kigezo cha mashehe wale wataalamu wale wa dini kuleta mgombea, kuleta waliyemchagua, hawa wakikataa, hiyo ni challenge pia iliyokuwa mpaka kwenye ngazi za chini. Kwa hivyo kwa mufti ilikuwa hali ni hiyo. Kisha shekhe wa mkoa alikuwa anasema apendekezwe au ateuliwe na baraza la ulama, apendekezwe na baraza la ulama na mkutano mkuu wa mkoa umthibitishe. Baraza la ulama ni wajumbe wanaoteuliwa na Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti anapoingia madarakani, na katika kila kipindi cha miaka 5 analiteua hili baraza la ulama na linakuwa ni chini yake.
Ina wajumbe wangapi?
Awali lilikuwa lina wajumbe 10 na mufti anakuwa wa 11, na katibu wakati ule alikuwa ni katibu mkuu, anakuwa ndo katibu wa baraza la ulama, anakuwa ni wa 12. Katika marekebisho yetu tumelipanua pia.
Sasa litakuwa na mashehe 15, mufti atakuwa wa 16, lakini tumemwondoa katibu mkuu kuwa katibu wa baraza la ulama, kwa sababu katibu mkuu anaweza kuwa hana mnyurusho wa kishehe, anaweza kuwa yeye mwenyewe sio shehe. Kwa hivyo kwenda kuwa katibu wa baraza la ulama ni mtihani mwingine. Kwa hivyo katiba imetaka sasa katibu wa baraza la ulama na naibu katibu wa baraza la ulama wale wawe watu ambao wana hiyo yani elimu, yani taaluma ya dini.
Na je, wamepokeaje sasa wajumbe waliokuwa wanaingia kwenye ile mikutano ya zamani?
Bila shaka mabadiliko haya ya katika mkutano mkuu, wajumbe wote wa baraza la ulama ni wajumbe wa mkutano mkuu, mashehe wote wa mikoa ni wajumbe wa mkutano mkuu, mashehe wote wa wilaya ni wajumbe wa mkutano mkuu, na wao mkutano mkuu ndio waliopitisha kwa kauli moja marekebisho haya ya katiba. Kwa hivyo wamepokea vizuri.
Na hapo hapo awali umezungumzia kwamba awali hawa mashehe wa mkoa na wilaya walivyokuwa wakipatikana wanaweza kuwa wakipatikana kwa njia ya kisiasa, uchaguzi kwenye baraza la ulama.
Uchaguzi wa kugombea.
Hamuoni kwamba wanaweza kuwa wanapatikana mashehe wale ambao baraza linawataka na ambao sio chaguo la mikoa na wilaya?
Kwanza suala hapa si chaguo. Yaani unapomleta kiongozi wa dini swala haliwi chaguo, kwa sababu ukisema chaguo tayari ni hisia, unayempenda unayemtaka, umeelewa?
Chukia.
Lakini kinachotakiwa hapa ni kuzingatia uwezo wa kitaaluma na uwezo wa kutoa huduma kwa yule muhusika, na huo ndio mfumo wa Uislamu. Tukiangalia kule nyuma kote, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuwa anateua watu na kuwapeleka katika maeneo mbalimbali. Hata makhalifa walipokuja baadaye, ni wao ndio waliokuwa wanateua watu na kuwapeleka. Ile kusema kwamba shekhe achaguliwe kidemokrasia kulikuwa ni udhaifu wa kulitekeleza hili.
Na baraza la ulama litakuwa linapata wapi majina ya mashehe wa mikoa na wilaya ili liweze kuteua, ama litatumia mbinu gani?
Aha, bila shaka yani ukiuliza hilo ni kama vile unavyouliza kwamba rais anapata wapi majina ya wakuu wa mikoa na wilaya katika kuwateua. Tunao mfumo. Mfumo ni kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kama nilivyosema awali linaanzia msikitini. Kule kuna waumini, kuna viongozi, na wale waumini tunawatambua. Kisha kuna uteuzi pale unafanyika, unakwenda kutengeneza ngazi ya kata. Katika kila kata liko baraza la mashehe la kata. Kwanza kuna baraza la mashehe la kata, umeelewa? Na kila wilaya kuna baraza la mashehe la wilaya. Kila mkoa kuna baraza la mashehe la mkoa, ambapo hawa majina yao huwa yanapitishwa na baraza la ulama, na mikutano kule inakwenda kuwachagua, kwa sababu hawa ni viongozi ambao kila baada ya miaka 5 wanabadilika. Kwa nini kwa mashehe wa wilaya na mkoa, kata na imamu wa msikiti umetakiwa mfumo maalum? Kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu huyu akishateuliwa hana kikomo,
Hana kikomo.
hana kikomo. Maana huyu ndio mwenye kutoa huduma ya dini, hana kikomo. Kikomo chake ima ajiuzulu mwenyewe, afe, au atende yaliyo nyuma ya maadili, mamlaka husika imuondoe.
Kwa hiyo hawa waliopo hawa watakwenda hadi lini, ama haya mabadiliko yataanza utekelezaji wake lini?
Naam. Bila shaka ziko taratibu za kisheria. Kwanza mnapofanya mabadiliko ya katiba kwa mujibu wa sheria Societies Act, sheria ile ya mwaka 1954, panahitajika mabadiliko hayo yafikishwe kwa msajili wa vyama pale Wizara ya Mambo ya Ndani. Naona kwa hivyo yatafikishwa pale, msajili atayapokea, ada zinazostahili zitalipwa, na baada ya hapo yale yanakuwa sasa yako tayari kufanyiwa kazi. Kwa hivyo taratibu hizi zitakapokuwa zimekamilika, basi tayari Kila ngazi itaanza kuchukua hatua kwa yale inayowahusu.
Sasa Kwa mujibu wa huu utaratibu mpya au haya mabadiliko, mufti wa Tanzania atapatikanaje sasa?
Na
Nani atakayemteua mufti kama mufti yeye atawateua watu na hakuna uchaguzi hapo?
kwanza mabadiliko haya hayamgusi mufti. Kwa mufti yuko pale, na kwa mujibu wa katiba yetu bado mufti hana kikomo. Mufti hana kikomo, yuko pale, alichaguliwa na yeye, bahati nzuri alichaguliwa na tume ya dini ambayo inawahusisha mashehe wa wilaya, mikoa na baraza la ulama, akathibitishwa na mkutano mkuu. Kwa hivyo yeye aliingia katika yale marekebisho, na bado katiba inaendelea kuonyesha hivyo kwamba mufti atathibitishwa na mkutano mkuu kama chombo kikuu cha baraza. Sasa kwa mashehe wa mikoa, wilaya, kata na maimamu wa misikiti, huku sasa ndo tumesema kwamba mashehe wa mikoa na wilaya watateuliwa na baraza la ulama. Wakishateuliwa, mikutano ya mikoa na wilaya itapokea ule uteuzi. Mashehe wa kata watateuliwa na baraza la mashehe la mkoa, na mkutano wa kata utapokea ule uteuzi. Maimamu wa msikiti watateuliwa na mabaraza ya mashehe wilaya, na mkutano wa msikiti utapokea ule uteuzi.
Katikati ya hilo la BAKWATA kuna dhana kwamba BAKWATA si ya Waislamu wote, kuna Bohora, kuna Hindu na wengine.
Naam.
Na mapema leo bungeni mbunge wa Konde alikuwa anaiuliza serikali kwamba inapata wapi ugumu ama uwezo wa kuitambua kwamba BAKWATA ndio taasisi ambayo inasemea Waislamu wote wakati ina taasisi nyingi. Hili nalo lizungumziaje?
Kwanza mbunge wa Konde tumemzoea tayari, maana hoja hiyo si mara ya kwanza, ana hoja nyingi nyingi za aina hiyo, tumemzoea na tunaheshimu mawazo yake. Lakini BAKWATA inapata wapi ile nguvu? BAKWATA ni tofauti na taasisi nyingine yoyote katika taasisi za Kiislamu. Kwa nini? BAKWATA kwa mujibu wa katiba yake, kwanza BAKWATA, mnaelewa, ilianzishwa kwa Waislamu waliokutana Iringa mwaka 68, wakakubaliana kuwa na chombo cha kudumu kwa ajili ya kuwaunganisha Waislamu wa nchi hii. BAKWATA ilipokuja, nchi hii ilikuwa ina vyama vya Kiislamu vya mikoa, vyama vya Kiislamu vya maeneo, vyama vya Kiislamu vya makabila. Mnaelewa? Uislamu wenyewe unawataka Waislamu wawe kitu kimoja.
Kimoja.
Na kuwa kitu kimoja maana yake lazima muwe na mfumo, muwe na mekanizm ya kuwafanya muwe pamoja. Mnakuwaje pamoja? Ndio Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania likaundwa, na ndio maana likawa na wanachama wa moja kwa moja kwa kila Muislamu. Taasisi hizo nyingi anazozieleza ni taasisi za watu maalum, sio za Waislamu wote, ni taasisi za watu maalum. Ziko taasisi za Kiislamu zina katiba ya watu 9, umeelewa? Lakini hao wanaweza wakamiliki hata chuo, wanaweza kumiliki hata Islamic Center, lakini wako watu 9, na wengine watu 9 wa kudumu wa maisha. Akifa mmoja wao, waliobaki ndio wanamleta mtu mwingine, hawaingiliwi. Taasisi ziko za watu hata 3, 6, 4, 5, 10. Lakini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ile justification ya kuwa ni Baraza Kuu la Waislamu ni kutokana na katiba yake na mfumo wake. Baraza linaanzia msikitini. Pale msikitini linawahusisha Waislamu wote wanaoishi na kuswali katika msikiti. Ndio katiba inavyosema, ni free and open membership to every Muslim. Unaelewa? Sasa chombo kama hiki hakuna Tanzania. Baraza Kuu mfano la taasisi na jumuiya za Kiislamu lenyewe linashughulikia Muunganiko wa taasisi, sio Waislamu kama yani Muislamu kama an individual.
Nyingi, ina shule nyingi na ambazo hazifanyi vizuri, na kuna taarifa kwamba baadhi ya shule zinakodishwa kwa watu, mfano Arusha na Kilimanjaro.
Naam.
Hili lipoje?
Kwanza unapozungumzia suala la shule, shule kuna vitu viwili muhimu sana. Shule kuna mmiliki wa shule, shule kuna meneja wa shule. Wakati unasajili shule kuna fomu namba 5 na fomu namba 6. Moja hiyo kwa mujibu wa sheria ya namba 25 ya elimu. Moja ni mmiliki wa shule, jingine ni mwendeshaji kwa maana ya meneja wa shule. Sasa BAKWATA imekuwa na shule, ina shule alhamdulillah. Kuna shule za BAKWATA zaidi ya 30 Tanzania nzima, na ni taasisi pekee ya Kiislamu nchini ambayo ina shule nyingi kuliko taasisi nyingine yote ya Kiislamu. Unaelewa? Sasa kwa mujibu wa taratibu za BAKWATA, meneja wa shule ni katibu wa BAKWATA mkoa au wilaya katika eneo husika. Unaelewa? Lakini management ya shule, uendeshaji wa shule unahitaji utaalamu. Huyu katibu hapa wa BAKWATA mkoa au BAKWATA wilaya anaweza kuwa hana utaalamu huo. Mfano, mkuu wa shule ya sekondari anatakiwa awe na shahada ya uzamili au wanasema siku hizi shahada ya umahiri katika elimu, sawa sawa. Lakini katibu wetu wa BAKWATA wa wilaya au mkoa anaweza kuwa ni darasa la 4 la zamani kufanya management ya shule kwa makubaliano tuliyokubaliana. Ownership, umiliki wa shule bado ni wa BAKWATA. Management ya shule, na hatukufanya kwa shule zote 30, tukachagua shule 10 kama pilot project. Tuangalie kwa miaka miwili mitatu baina hizi tunazoziendesha kwa mfumo wa zamani huku tukizisimamia kwa karibu na hizi ambazo tumehaya management. Je, hatimaye itakuwaje hapa? Baada ya miaka miwili mitatu tutafanya tathmini, na huenda tathmini hiyo ikatupa sasa kujua nini tunafanya. Kwa hivyo hii ni hali, sio kukodisha tu, kukodisha tu, kukodisha. Hapana, tulikuwa na tatizo la school management, na school management ni taaluma.
Ni lini hizo shule 10 mmezifanyia hayo mabadiliko?
Naam, tumezifanyia mwaka jana.
Shule hizo 10.
Kwa hivyo kuanzia Januari mwaka huu, hizi shule 10 kama Al-Haramaini iko chini ya management mpya. Unaona shule ya Jamhuri Dodoma pale, Al-Hijra Dodoma, Kibohehe Kilimanjaro Bondeni, Arusha pale pia. Sasa shule hizo ziko 10 tumezichagua ili kuziingiza kwenye management maalumu hii, huku nyingine zaidi ya 20 zikibaki katika mfumo wa zamani, lakini chini ya kurugenzi yetu ya elimu tukizifuatilia kwa karibu na kuona tunatatua zile changamoto zake.
Shehe, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliahidi kujenga msikiti pale makao makuu ya BAKWATA na ofisi, na ujio wa mfalme wa Morocco pia aliahidi kujenga pale pale ofisi msikiti Kinondoni, na kuna mwekezaji pia aliahidi kujenga pale pale ofisi makao makuu Kinondoni.
Msikiti, ofisi itakuwa msikiti
Kwa nini uwekezaji huu wote unafanyika Kinondoni usifanyike maeneo mengine?
Kwanza, kwa nini Kinondoni usifanyike mahala pengine? Kwa nini uwekezaji wote, ofisi, msikiti na majengo mengine unafanyika Kinondoni? Kwa nini? Kwanza, Kinondoni pale ndio makao makuu ya baraza. Kwa hivyo katika reform moja ilikuwa kulipa baraza ofisi inayostahili. Mtakumbuka kwamba baraza lilikuwa ofisi yake ni nyumba ya kawaida yenye ofisi zisizozidi 10. Baraza hili linalohudumia Tanzania nzima kuwa lina ofisi 10, Ina maana kwamba hata maafisa wenyewe hawatoshi. Umeelewa? Tulihitaji ofisi yenye mfano. Umeelewa? Lakini hapo hapo ilikuwa ina accommodate mufti wa nchi, mufti wa Tanzania, kuwa ana ofisi kama iliyokuwa haikuwa sawa sawa. Kwa hivyo ndio maana kulikuwa na mpango wa kupata ofisi mpya ya baraza. Ndio hilo jengo la ghorofa tatu, jengo la ghorofa tatu ambalo hiyo ni ofisi ya baraza. Lakini pale BAKWATA makao makuu kulikuwa na msikiti, lakini msikiti ulikuwa ni msikiti mdogo, unaweza kuingiwa na watu 100, 200, sawa sawa, umeelewa? Kwa hivyo tukasema makao makuu ilikuwa na ofisi isiyostahili, tupate ofisi inayostahili. Kulikuwa na msikiti mdogo, tupate msikiti unaostahili. Ndio maana tukamuomba mfalme, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli kwa kumuomba mfalme wa Morocco ajenge msikiti, na mfalme akakubali. Sasa hivi unajengwa msikiti utakaoingia watu 6,000, kutokea watu 200 mpaka watu 6,000. Umeelewa? Na ni msikiti wa mfano utakuwa. Umeelewa? Lakini mbali na hiyo, pale BAKWATA kulikuwa na kumeanzishwa chuo cha kidini kinaitwa Darul Maarif. Lakini Darul Maarif ilikuwa inatumia tu madarasa ya Kinondoni Muslim School. Unaelewa? Kwa hivyo patajengwa jengo kubwa ambalo lita accommodate hii. Lakini baraza kama baraza linalo mahitaji ya maofisi pia mengine. Kwa hivyo katika ujenzi mpya ambao mfalme atajenga, tutapata ofisi za ziada, tutapata ukumbi wa mikutano unaweza ku accommodate kati ya watu 360 mpaka watu 400 na kadhalika.
Ujenzi wote huu unakamilika lini?
Huu ujenzi una miezi 20 kutokea Oktoba. Kwa hivyo tunataraji kwamba kama ni miezi 20, kwenye mwezi wa 5 huku 2019 ujenzi huu unatakiwa uwe umekamilika. Na ndio maana hata ujenzi huu ulioanza wa ofisi huu tukasema nao uende sambamba na huu, ili tutakapokuja kushua, nyinyi mnasema kuzindua. Ule ni kushua.
Kuzindua.
Kuzindua hapana, ni kushua. Yaani kushua ni kama vile jahazi linapoingizwa baharini. Ili ni kushua. Kwa hivyo tutakapokuja kushua yale majengo yote, makao makuu mapya ya baraza, basi kuwe ni eneo zima lile lenye mambo yote. Kwa matarajio yetu katikati ya mwakani 2019 ujenzi ule utakuwa umekamilika, na insha Allah BAKWATA mpya itakuwa katika makao makuu mapya.
Kuna swala la watu kwenda hija, ambapo watu wengine wamekuwa wakitapeliwa na BAKWATA yenyewe inajihusisha kwa watu kupeleka hija.
Naam. Naam. Naam.
Hamuoni kwamba umefika wakati BAKWATA ikae nyuma, iwache watu wapeleke yenyewe iratibu swala la gharama na nini, ili kuondoa mgongano wa kimaslahi?
Kwanza hakuna mgongano wa kimaslahi. Ni dhana ambayo imejengwa. Mfano wake ule useme leo watu wanaendesha hospitali, lakini na serikali yenyewe ambayo ndio mratibu kupitia Wizara ya Afya, na yenyewe inaendesha hospitali. Haioni ijitoe kuendesha hospitali ili kuwe na kusiwe na mgongano wa kimaslahi. Hapana. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa kushirikiana na wakfu na kamisheni ya wakfu na mali za amana kule Zanzibar, hawa wanatengeneza kitu kinachoitwa bitha. Bitha ni nini? Bitha ni kwamba shughuli za hija kule Saudi Arabia ni sehemu ya shughuli za kiserikali, kwa maana kwamba serikali ya Saudia kupitia wizara yake ya hija ndiyo inashughulikia swala la hija na asasi zake. Lakini swala hili la hija pia linahusisha uhusiano wa nje kati ya nchi na nchi, umeelewa? Kwa hivyo serikali ni lazima iingie, kwa sababu kule kuna wizara, kuna serikali.
Kwa serikali lazima iingie. Kwa hivyo kuna baadhi ya nchi, na hasa nchi za Kiarabu na hata Afrika Magharibi, nchi yenyewe inakuwa na wizara yake ya hija. Kwa hivyo pale nchi inapokuwa na wizara ya hija, ile wizara ndio inashughulika na wizara mwenza kule, sawa sawa. Lakini Tanzania nchi yetu ni secular, ni nchi ya kisekula. Serikali haishughuliki na mambo ya dini. Kwa hivyo lazima kuwepo na chombo sasa kitakachoaminiwa na serikali kufanya lile jukumu la kuratibu hija. Sasa kwa Tanzania ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa upande wa bara, na Kamisheni ya Wakfu na Amana ambayo kwa Zanzibar ni sehemu ya serikali, kwa sababu kule Zanzibar dini inaendeshwa na serikali. Ndio maana mufti wa Zanzibar na kadhi mkuu wa Zanzibar ni sehemu ya watumishi wa serikali, tofauti na huku bara. Umeelewa? Kwa hivyo BAKWATA kwanza inashika nafasi yake kama mratibu. Hii mratibu ni kitengo maalumu cha uratibu, lakini ndani ya baraza ipo idara ya hija, kitengo cha hija ambacho chenyewe kinashughulika na habari za hija. Kama Wizara ya Afya kuwa ni mratibu wa hospitali zote nchini, lakini na yenyewe ikawa na hospitali zake.
Mmemaliza mkutano mkuu hivi karibuni na mlifanyia ukumbi wa Dodoma.
Naam. Naam.
Ilikuwaje mkaenda mkafanyia kule na mlitoa kiasi gani?
Kwanza BAKWATA haikuukodi ule ukumbi kwa fedha. BAKWATA imeomba bunge. Bunge ni wawakilishi wa wananchi. Lau ingewezekana wananchi wote wa Tanzania tungekutana pale ili kuamua mambo yetu na hatima yetu. Kwa sababu hilo haliwezekani, ndio maana kuna uwakilishi wa wale wabunge. Wabunge wale wakenda pale wanakwenda kwa niaba yetu. Kwa hivyo bunge lile ni wawakilishi wa wananchi. Umeelewa? Pale bungeni ni mahala pa wananchi, ndio mahala pao, lakini panakaliwa na wale wawakilishi wao. Na ndio maana hata ndani ya bunge pale yako maeneo maalumu ambayo wananchi wanaweza kwenda na wakakaa na kusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu chao. Ila kwa sababu hatuwezi kwenda sote, basi kuna nafasi maalumu ya wanaokwenda. Kama ambavyo hatuwezi kuamua mambo wote wananchi wa wakati mmoja, tunao wawakilishi. Sisi kwa kulitambua hilo, tumetaka kufanya mkutano mkuu, basi tukaliomba bunge, ofisi ya bunge, jamani, sisi tuna mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ni sehemu ya umma wa wananchi wa nchi hii, sehemu ya umma ambao wawakilishi wake ndio hapo bungeni wapo. Tunaomba na sisi tuje kufanya mkutano wetu hapo. Bunge likisema hakuna tatizo. Tunao ukumbi wa Pius Msekwa. Pius Msekwa ni ukumbi wa zamani, sio ukumbi wa sasa ambao unatumiwa na wabunge hivi sasa. Ulikuwa pembeni pale. Sasa njooni mfanye mkutano. Tukaenda. Lakini hili si mara ya kwanza.
Kuna watu wanatekwa, kuna watu wanauawa, kuna watu wanashambuliwa. BAKWATA mnazungumziaje haya?
Kwanza BAKWATA haijakaa katika vikao rasmi kuyazungumza hayo na kutoa tamko. Na BAKWATA ili itamke inahitaji vikao rasmi. Lakini mimi binafsi ninavyoyaona hayo mambo, nayaona katika sura ambayo yanahitaji kuchunguzwa vizuri na kupata majawabu yenye uhakika. Kwa nini? Yanapotokea mambo kama hayo, ni rahisi mamlaka fulani kunyooshewa kidole. Katika sura hii inawezekana asiyeitakia mema Tanzania Na yeye akaja akafanya yake, akijua akifanya akili na macho hayatamtafuta yeye, macho yataelekea sehemu iliyozoea kuelekea. Katika sura kama hii ni vyema badala ya kunyoosheana vidole, sote kwa pamoja tushirikiane kuhimiza, kutoa kila tunachoweza kutoa ili uchunguzi yakinifu ufanyike na majawabu yapatikane. Majawabu yakishapatikana na majawabu yapatikane, majawabu yakishapatikana kwamba anayehusika na haya ni fulani, huyo sasa tumwandame. Kwa nini anataka kutuharibia nchi? Lakini ni hatari sana kunyoosheana vidole wakati kama huu, kwa sababu ni rahisi penye tatizo fulani, ni rahisi adui akaingia na yeye akafanya yake, akiamini kwamba sitojulikana kwa sababu watanyoosheana vidole wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana nasema kwamba ndugu, msigombane hadharani, kwa sababu mkigombana hadharani, kesho limetokea tatizo kwa mmoja, tena lililofanywa na mtu wa kando, sawa sawa, tayari akili hazitomtafuta mtu wa kando, akili zarudi pale pale katika wale waliogombana. Hata ikitokea leo tatizo kwa mtu yoyote, ataulizwa nani aligombana naye, hatafutu mtu mwingine. Kwa hivyo nasema tukio kama haya, no research no right talk, hatuwezi kuyachukua tu generally. Generalization yoyote inaweza isitupe majibu sahihi. Ni vizuri kuhimiza kufanywa kwa uchunguzi yakinifu, na wananchi bila shaka watoe taarifa, kwa sababu hata wafanyao lazima watatokana na jamii. Hata kama ni mgeni atakuja akae ndani ya jamii. Tutoe ushirikiano na vyombo navyo kwa hakika viimarishe uchunguzi, vifanye uadilifu katika hilo, lakini pia vijenge imani kwamba vinafanya, ili kwamba kwa pamoja tufike mahala tupate majawabu yaliyo ya kweli badala ya kunyosheana vidole.
Sheikh Mataka, umezungumza swala la umoja, lakini BAKWATA na ninyi mmekuwa mkipingana hadharani na taasisi zingine za Kiislamu pia.
Naam.
Juhudi gani sasa ambazo mmetoka nazo BAKWATA kuhakikisha mnawaunganisha Waislamu wote kuwa kitu kimoja?
Kwanza Waislamu wote wanaunganishwa na BAKWATA kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu. Kingine, taasisi za Kiislamu unazoziona likiwemo Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, mdhamini wake wa kusajiliwa ni BAKWATA. Yaani BAKWATA ndio inayotoa barua ya kudhamini huyu msajili, huyu msajili, sawa sawa. Tatizo linalokuja kutoka baadaye, hujengwa dhana kwamba mimi taasisi yangu ya watu 15, mimi kwa sababu nimesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, maana sheria ile ya Societies Act ya mwaka 54 kuanzia watu 10 wanaweza kusajili taasisi. Mimi nimesajiliwa mambo ya ndani na BAKWATA nayo imesajiliwa mambo ya ndani. Kwa hivyo sote sisi tuko sawa. Huyu kwa nini apate haki zaidi? Hapana. Tofauti ya taasisi kwanza inatokana na muundo na mfumo wake. Tumesema nchi hii hakuna taasisi yenye kutoa fursa ya uwanachama wa moja kwa moja kuanzia ngazi ya chini mpaka juu isipokuwa BAKWATA. Hilo moja. Lakini hoja ya kusajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani wote ni sawasawa na baba na mwana. Wewe bila shaka cheti chako cha kuzaliwa kimetoka RITA, na mtoto uliyemzaa sasa naye cheti kimepatikana wapi?
Rita.
Ni RITA. Kuwa wewe mama na mwanao cheti kimetoka RITA hakuwafanyi muwe sawa.
Wakati tunamalizia Sheikh, mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo sana pale kwenye kuwasafirisha waumini kwenda hija ambao amezungumza mwaka jana, baadhi walibaki airport na ni kawaida kubaki airport na hawakurudishiwa pesa zao, na zile taasisi zipo, mmezichukulia hatua gani?
Naam. Amezungumza. Naam, naam.
Na mwaka huu hali itakuwaje ukiwaondoa hofu waumini ambao wana hamu ya kwenda kuhiji lakini hamu yao inaishia airport?
BAKWATA kama chombo kimekumbana na changamoto nyingi. Ieleweke kwamba BAKWATA imeanza 1968. Taasisi zote hizo ukiziangalia na ukizipeleleza zinaanzia 92 pale mlango ulipofunguliwa wa kusajili taasisi. Kwa hivyo BAKWATA iliendelea kuratibu hii taasisi zinapeleka na yenyewe zinapeleka na yenyewe inaratibu. Lakini katikati hapo kukatokea ujanja fulani uliofanyika ya kupora yale mamlaka ya BAKWATA. BAKWATA ikawa si tena msimamizi. Kwa hivyo hata mwaka jana yanapotokea hayo, BAKWATA haikuwa msimamizi, bali msimamizi kulikuwa na taasisi moja iliyojiita TAHAFE, yani Tanzania Haji Federation, na taasisi yenyewe imesajiliwa hapa hapa 2015 hapa. Ni taasisi mpya, lakini ilianza kuona makeke kabla hata ya usajili. Lakini hii taasisi yenyewe, wale wanaopeleka mahujaji ndo wale wale walikuwa sehemu ya hiyo waandaji wa hiyo taasisi, wale wale. Sasa yakatokea yale yalipotokea, lakini BAKWATA wakiwa si waratibu, lakini Waislamu wakakimbilia BAKWATA. BAKWATA ikayapokea na tukaunda kamati. Tukaunda kamati ikiwashirikisha wale waliodhulumiwa na wale walioshindwa kuwasafirisha wakapewa jukumu la pakafunguliwa akaunti maalum ili warudishe zile pesa. Wakirudisha upatikane uwezo wa hawa kuwasafirisha. Sawa sawa. Sasa mchakato huo haujakamilika sawa sawa, kwa sababu marejesho yale hayakuwa kwa kiwango kinachostahili. Sasa pamewekwa deadline, kwa sababu kuna kamati maalum inashughulikia hilo, wanayo deadline yao. Bahati mbaya mimi sifahamu, lakini wanayo deadline yao ambapo wakifikia, kama zimekusanywa kwa kiwango kilichotosha, wale mahujaji watapata nafasi ya kwenda. Kama haikuwezekana, basi hatimaye sheria itachukua mkondo wake.
Asante sana Sheikh.
Lakini niwahakikishie, mwaka huu BAKWATA ndiyo inayoratibu.
Kwa hiyo hakuna hofu ya kudhulumiwa.
Hata zile taasisi zilizoshindwa tumezistopisha, si sehemu ya taasisi, na hata zilizopo tumewapa deadline mpaka tarehe 10 April. Baadhi ya mambo muhimu wawe wameyatimiza. Wasipoyatimiza pia hawataruhusiwa kupeleka mahujaji.
Mtazamaji wa MCL Digital, kama ulikuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, hewani alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, Sheikh Hamisi Mataka, lakini naitwa Tumaini Msowoya na tulikuwa na Ibrahim Yamola. Basi nikutakie wakati mzuri na utazamaji mwema wa vipindi vingine hapa MCL Digital. Kwa heri.